So long as you are a con man, sisi tunakuangalia kwa CCTV, MP, MCA mpaka chief, mpaka sub chief, mpaka shule, head teacher mwenye anakula hongo, watu wote one time.
Hauna evidence
Mgothe, mimi niko na swali.
Ask me, sir.
Ukisema ni conman, tuliona Sakaja kuna time alikuwa anataka kuimpeachiwa na Raila, very good.
Alisaidiwa na Raila. Raila alimsaidia.
Sasa hapo unaona Raila alimsaidia ama Raila alijengwa kwa kitu kake tu?
Raila alimsaidia because akaja, unajua governor Nairobi iko na pesa. Najua mzee ni mtu wa handout.
kweli.
Mzee bora umempatia tu kidogo, ai, zero pressure, anakanyagia hiyo mambo.
Anatulia.
So alikanyagia mambo akarelax, akachill. Na akasema we kaa tu kwanza. Juu angeenda. Sakaja sasa angekuwa home kama nani na Sonko.
Siye tosha.
Angeenda.
Haya, sasa tukitoka huko kuna hii yenye na trend saa hii ya Gachagua na Kioni, Jeremiah Kioni unamjua? Jeremiah Kioni ameweza kusema Gachagua wanafanya kazi na Ruto. Sijui kama we unaweza sema aje kama mfuasi.
Okay, kwa majina ninaitwa Godha Mgothe, kijana ya Rigathi Gachagua. Eh? Watu walikuwa nauliza sijui nini.
One down.
Mimi ni mtoto wa Riggy G, pure and clean. Sawa? Mimi ni mtoto wa Riggy G na leo nimefika Kimbo after all injury ambayo nimekuwa nazo. I'm back in full back, man. Na nimekuja nikiwa ndani wa Munyoro ndani. So kuanzia leo mimi naitwa Mwangi, that's my real name. Mwangi Emmanuel Mwangi Demo Gikuyu, Raigo Gikuyu. Na shughuli ni one term, shughuli ni DCP. Discipline Party. Hii nataka kunyorosha UDA, waacha tu. Discipline Party. Unaisikia jina? DCP, Discipline Party. Yeah, that's how it is.
Godha Godha, tuliweza kuona pale na Gachagua by the way.
Yes, sir. Yeah.
Ulipatana naye, feeling ilikuwaje yani?
I feeling, yani nilikuwa nasikia yani umaiona yani kitu hujaiona maisha yako yote. Wacha venye Gaucho Omoshi wana wanafuatana na Raila na dakika mwisho na wanafuatana mpaka na President William Ruto, lakini there's nothing they are getting. Nothing. Wakienda State House wanapelekwa mali ya mali Ruto anachezanga golf. Wanasema wako State House. Mimi nilikuwa ndani ya Wamunyoro, ndani kwa nyumba, ndani ya Rigathi Gachagua DCP. Na ile feeling nilisikia, yani ile raha nilikuwa nasikia pale ndani. Huh? I can't talk more about it.
Chana na hiyo.
Riggy G is a true leader. That's the first thing that I've learned from that man. Ule ni leader. Although he's a lead because he's kuwa president, as people say, but what I know that guy, some years become at a lead.
Kwani Mgothe alikupea nini? Juu unasema Gaucho wanafuatananga tu na Raila.
Saa hizi niko na TX yangu. Ujiona gari saa hii niko na TX ingine imenyamaza ndu. Huoni hata kitambi, niko na injury lakini kitambi iko mbele.
Nimeiona hapo ukipanda.
I'm feeling good. Totally.
Hujapona bado?
Sijasikia poa ile naweza sema I can now, but I'm okay. If I can speak with my people, that means kama sauti inaongea means hizo zingine tunaachia mu. So tuko pamoja.
Mgothe, Mgothe, what made you choose that you are going to go to DCP?
Yes. Okay, what make me choose DCP?
Yeah.
Because mimi kama kijana mwenye anataka kiti na nataka cheo, niliona ile tu chama ambayo naweza simama nayo niyo wa Kikuyu. Juu kuna ODM na mimi ni Mjaluo, lakini ili tukue Kenya ni ya sisi wote, wacha nisimame ile mahali watu wataki, ndio nisimame nayo, ndio watu wapendane. Juu sisi wote ni wa Kenya, not about Kikuyu ama Jaluo.
So Kenyans should wait for wewe kuwania kiti ya ubunge ama
MCA, MCA, MCA Sarang'ombe Ward, Kibra namba 8. Nikiwa na Bazu, gavana wangu, Gakuya Bazu, sijui sasa mnamjua?
Yeah.
That's my governor, then mimi ni MCA. Na mambo inasonga.
Lakini last time Godha ulikuwa una support Sakaja wewe.
Sakaja ni fala, Sakaja mwenda wazimu wa ngumi mbwekze mpaka saa ngapi? Sisi tuko kwa ngumi jamo.
Sijui kama umeona Kasipul amesema hey, Sakaja hawezi toka hapo ni 10 bila break.
Sasa unajua serikali si ya Sakaja. Sakaja serikali yake ni ya William Ruto, Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen, lakini serikali ya wananchi ya Kenya.
Kwani nani amekwambia William Ruto anatoka?
Huh? Ule msee ni fala na ni mwenda wazimu. There's nowhere, there's no place Sakaja anaweza simama akuje tena tuambie ati anakaa kwa hiyo kiti.
Eh.
In which way? Sakaja first of all is a thief. Kutuonesha dimpo ka dem. Saa ngapi kwa screen?
Lakini ameshikana na Ruto.
Washikane wasishikane, the issue is that they are going home, both of them.
Achana na yeye aongee.
Simple. Ruto, Sakaja, so long as you are a con man, sisi tunakuangalia kwa CCTV, MP, MCA mpaka chief, mpaka sub chief, mpaka shule, head teacher mwenye anakula hongo, watu wote one time.
Hauna evidence
Mgothe, mimi niko na swali.
Ask me, sir.
Ukisema ni conman, tuliona Sakaja kuna time alikuwa anataka kuimpeachiwa Na Raila, very good.
Alisaidiwa na Raila. Raila alimsaidia.
Sasa hapo unaona Raila alimsaidia ama Raila alijengwa kwa kitu kake tu?
Raila alimsaidia because akaja, unajua governor Nairobi iko na pesa. Najua mzee ni mtu wa handout.
Kweli.
Mzee bora umempatia tu kidogo, ai, zero pressure.
Anatulia.
Anakanyagia hiyo mambo. So alikanyagia mambo akarelax, akachill. Na akasema wewe kaa tu kwanza. Juu angeenda. Sakaja sasa angekuwa home kama nani na Sonko.
Sie tosha.
Angeenda.
Haya, sasa tukitoka huko kuna hii yenye na trend saa hii ya Gachagua na Kioni, Jeremiah Kioni unamjua? Jeremiah Kioni ameweza kusema Gachagua wanafanya kazi na Ruto. Sijui kama we unaweza sema aje kama mfuasi wa Gachagua.
Unajua serikali linakuja 2027. Story na Kioni, sisi tunajua Uhuru Kenyatta ako one term. Raila Odinga ako one term. Rigathi Gachagua ako one term. Kalonzo Musyoka ako one term. Martha Karua ako one term. So ni nani unataka kuniambia ako two term? Ruto kwani amesimama peke yake? Aoni kila mtu sasa anataka kiti. So we wait for it. 2027 mimi najua Jubilee tuko nayo pamoja DCP na tunaenda kusimamisha mtu mmoja, Wiper tuko pamoja, wale na Tembea tuko pamoja, Matiang'i tuko pamoja. So Ruto is alone. Is alone man with alone long.
Lakini ukisema hivyo tunaona Raila ako government.
Raila kuwa kwa government doesn't mean issue. Huyu msasi ni pesa tu. Na Uhuru ndio mwenye nusu ya hii Kenya ni Uhuru Kenyatta. Ule atatununulia tu mzee atuwekee kitu kidogo alafu akuje namna hii pande.
So kuna uwezekano Raila na Ruto tukifika 2027 hawatakuwa pamoja.
Hata hawakui kwa moja kuanzia leo venye naongea hivi. Hawako pamoja. Sasa hii tu ni ile tu ni project inakaa pale kule mshahara. Najua bado kazi haijaisha. Wewe wacha kazi ishe 2027, hiyo bunge ivunjwe. You see what will go on.
Mgothe, umekuwa ukitazamua na TikTokers wengi ukiwa among the number ones leading content creator, na tumekuwa na hii issue ya Kaluma, ungezungumzia aje kuihusu?
Kuhusu Kaluma, content creator. Kaluma, by the way, nimependa sana all content creator na nimependa sana all TikTokers because vitu wamefanya is amazing to us, by the way. Kama Kenya vijana wote walijitokoza all the way from Nyeri, wapi, Nairobi, Kisumu, Mombasa, na tukaenda kwa kina ule kijana na tukasimama na yeye. Content creator mko juu. Na hao wakubwa wanajiita ma interviewer kina sijui nani, aitwa nani, Obinna. Obinna usiite Kaluma. Wewe kwanza uko na madharau mbaya sana. Siku hizi show zako ni za wana tu. Usiite Kaluma kwenda kumfanyia interview. Na Kaluma usiende kwa interview ya Oga Obinna. Obinna is just a mad man. Nisipate umeenda huko. Sisi kama Gen Z hata tutaki vitu zetu zikuwe open kwa media sana because hata media za serikali ni za uwizi. Hosi tuko karibu kutengeneza hospitali yetu. Tunataka police station yetu. Tunataka maofisi zetu. Hiyo hospitali za Kenyatta tumeachia Ruto. Aenda apelekange Kipchumba Murkomen, apelekange Raila akiwa mgonjwa, apelekange Oscar Sudi. Sisi tunataka tukue na kila kitu chetu ambayo tuna run sisi wenyewe. Tukilemewa tutapiga mjengo ili tulipa hao madaktari. Kwa zote nauliza mtawalipa aje? We will pay them. Kama tunaweza toka all the way na tutoe over 5 million somewhere kwa matanga wapi na wapi. Kwani hiyo pesa ya kulipa madaktari itachukua how long? So we care nothing, by the way. We care nothing.
Does that mean serikali imefail kuprovide service?
Serikali ni ya ujinga. Kuna serikali huu unaona? Watu sasa hivi wameparara hata boba wana kwa mfuko.
Serikali ya William Samuel Ruto, bro.
Tunajaribu tu kung'ara. We have nothing. Hakuna pesa, hakuna job. Serikali ni ya William Samoei Ruto. Serikali si ya Kenya. Hii ni serikali ya mtu, serikali ya uongo, uwizi, ujinga. Ruto ako na diploma ya uongo kabisa. PhD ako nayo ya uuaji kabisa. There's nothing Ruto has. Kila kitu ako ya uongo. Ah, that man is good on that.
So unakubaliana na Uhuru, Ruto kenye Uhuru alijenga, Ruto alikuja kuharibu.
Amesema
Kabisa. Uhuru alijaribu. Uhuru hata City amejaribu, amefanya kazi. Uweze chukua maskini kama mimi, unipatie ule kwanza alikuwa maskini ati alikuwa anauza kuku. Unanisikiza? Sasa yeye pia unataka kubishana na tajiri. Na wewe huna any. What will you do? Unataka ufike kiwango ya boss wako aje? Bro, si lazima utaiba. That's what Nani was doing. That's what Ruto is doing. Anataka bishane na Uhuru. How? In which way? Hiyo ni ujinga, utumbafu, ujinga. Na tunasema Ruto, I wish tungekuwa 2027 ni kesho. This guy should be go home. Sasa ningemsukuma na hizo wheelbarrow zake mpaka Sugoi.
Godha si amesema atatengeneza maneno.
Ruto hawezi tengeneza, ishamshinda miaka 5 ukiwa juu ya gari kama kanga. Si angekuwa State House akifanya project.
Niko na swali kwa kiongozi.
Hizo time zote ameshinda kwa gari. Rrrr, huku huku. President akikaa kwa ofisi ukishachaguliwa miaka 5, simama pale, fanyia wananchi kazi.
Mimi niko na swali kwa kiongozi.
Lakini unapata mtu anazurura huku.
Simama hapa.
Rrrr, rrrr, rrrr. What for?
Kiongozi, niko na swali. Saa hizi tukiangalia ilikuwa inatangazwa juzi, Milly Sakaja alikuwa anazika.
Ni vijana almost dhao na walizikwa juu ya kuandamana tu. Unafikiria time ya election Ruto akishindwa itaenda aje?
Ruto hana hata ana mbinu ya wewe ukiona ako na mbinu gani ya kushinda?
Utafikiria vijana wataua wangapi?
Atashinda aje? Watu ukiangalia Ruto atashinda aje? Ruto hana mafans. Hata mimi nadhani tu wenye watampigia kura ni Oscar Sudi, Kipchumba Murkomen au tu Wakalenjin wenzake.
Lakini nilisikia ile interview Ruto alifanywa US. Alisema sasa raia imeanza kumkubali. Sijui kama ulisikiza hiyo ya Richard.
Nani amekubali Ruto? Ruto, usidanganye wananchi ati kuna mwenye nakukubali. Sisi kitu inafanya tukukubali ni pesa uko nayo yetu ndio tunakula. Hiyo ndio tutakubali nayo, lakini ikifika kwa kura you won't see us.
Lakini
Lakini Mgothe, tunaona Ruto akiita watu State House, akasema Kiambu wanajengwa huko walimu.
Kuita si ni mzuri. Pesa unajengo ni yako, hata ukiitwa na Ruto mara milioni 5, kuja nikupatie 50,000 nunua watu. Wewe enda chukua pesa, ukifika mtaa, wewe unajua 2027 ni one time movement. Kula pesa kama hautaikula. Pesa ni yako. You are eating your own money. Hakuna pesa ya Ruto hapo.
One of your current MP Jalango alisema kutoa Ruto itakuwa ngumu sana.
Jalango pia ni one term. Mi hata sijui unaongelea wenye hawajafanya hata maendeleo yote. Jalango ni one term. So long as you are a MP and there's nothing you have done in this Nairobi, you are going home. Mtu tunashukuru hapa na tunapenda ni Babu Owino, lakini sasa hivi sema akuwe governor. Mimi niko tu chini yake hapo kama babu.
Mgothe Mgothe, kama kiongozi wa TikTokers, kumekuwa na hii jambo ya online on Sunday, TikTokers wote wako kanisa JCM.
Sasa hiyo ndio kanisa yetu kuanzia leo, kama watu wajui, hiyo kanisa inaitwa
JCM iko wapi?
JCM. That the only church that tunataka kupenda kuanzia leo because huyo mbaba amejitolea, na hiyo sasa ndio tunasema huyo ndio the true pastor.
Kihunguro.
Kama unaweza simama na maGen Z na useme unataka kujengea huyo mbaba nyumba na uweke ai, mbona tusikuje kwa kanisa? We are going to worship on Sunday, we are there.
Kwa nini JCM? Kwa nini JCM?
Ai, nyota imeng'aa.
Cause huyo pastor ni mtrue. Pastor kama ameamua kufungua mpaka ameenda Nyeri na akatoa do na akafanya shopping na akafanya nini, mbona tusimsupport?
Nyota imeng'aa.
Mbona tusisupport huyo mzee? Yes, yeah. Hiyo church tunaingia on Sunday mapema by 6, tuko hapo tunaomba pamoja pastor, na hiyo ndio church tunapenda na roho yetu yote, na hiyo church ndio ya maGen Z.
Tuko hapo. Tuko hapo.
From today there's no another church.
Nasikia Gen Z wanajenga hadi kanisa.
Kila kitu tutajenga, no problem.
Hiyo tunajenga.
Kila kitu tutajenga because government is failure, failure government, failure government of Kasongo.
Kuuliza tu.
Uliza, uliza.
Uliza swali.
Uliza bro, ingia kwa scene.
Haya. Unajua Ruto sasa anafurahia kwamba vijana mnapiga tu kelele online, lakini hamjajimobilize, hamjajipanga kwa ground juu kura ziko kwa ground, kura ziko online. Sasa Ruto anafurahia kwamba nyinyi vijana mnapiga tu kelele, kura hatujashika. Pia huko kwa ground hatujarudi home to mobilize watu home, wa mama wazazi wetu pia tuwa sensitize, tuwaambie venye vitu zinafaa kufanya.
That's good question, by the way, and I was there to talk about it. Like the guy has said, by the way, tusikuwe tunapiga tu a lot of noising outside, inside TikTok and whatever, kwa internet we are saying a lot of things and hatuna ID. The first thing what we supposed to do ni tutafute kura. Huyu mwendawazimu nakwambia 2027 is a must, lazima Gen Z wacha tupigange kura. This round sisi ndio tunapiga kwanza before hata wazazi wetu wapange line. We are the first people wenye tutabeba wazee, mashosho, wenye wako kwa wheelchair. But hata tuwabebe kwa mgongo kama hatuna hizo ma wheelchair. The first people wakimaliza tu kuvoti hivi, tunafunga, wanafunga tu hizo nini kura, alafu tunakaa hapo, kila mtu na kalamu na kama uko na lapi hapo, kama ni simu hapo. Ruto unahesabu, tunahesabu. Waje huyu Masai mwenye anataka kukufa mapema ati anajiita IEBC chairman. You will die earlier. Stop it.
Haya.
Usiende pale tutapewa pesa uibe. Tuko macho mbaya hivi. Gangari. You have a question?
Haya. It's not a question, a comment to the youth.
Okay, tell them.
That now tusifocus sana kuambia venye Ruto ni mbaya. Already tunajua Ruto ni mbaya. Sasa sisi tufocus kutafuta kadi. Kadi kura, siri ya kutoa Ruto kwa State House ni kadi.
Kupiga kura ya.
Kura. Sasa sasa tushajua Ruto ni nani. Hakuna haja tu focus venye Ruto ni mbaya, tushajua. Hakuna haja tuambie venye shetani anakaa. Tunajua venye shetani anakaa. Sasa tuende tutafute Biblia. Biblia ndio inafukuza mapepo.
Mapepo.
Sawa sawa.
True, true.
Shike kura saa hiyo, achana na Ruto, shika kura. Sawa sawa. Haya.
Mgothe, sasa hii kura zimefunguliwa by the way, unaweza ambia Gen Z wenzako aje?
Ngota tena.
All Gen Z mali wako, kura ndio hii imefunguliwa. Sitaki hii kiti kwange ati dakika mwisho time inafungwa ndio sasa nyinyi mnatokelezea. Watu ambao wako kwa maofisi, tafadhali mpatieni hao vijana time waende watafute hizo kura. Labda kuna wale wako na ID walishachukua
Thank you.
Mapema ndio best.
na ID ziko pale kwa chief zimetulia.
Thank you. Thank you.
Watu wako kwa maofisi, mpatieni hao vijana time waende wachukue ID zao, wachukue kura mapema, so hata ikifungwa hizo ma whatever, tukue kila mtu ako na kura yake kwa mkono, so that to vote tutoe Kasongo na matakataka zote ambazo zilichaguliwa na zifanye kazi ziende Geshagi, alafu tubaki tukiwa tunasafisha Kenya yetu hii ambayo tunaipenda.
No more word.
Tukimaliza one word to Gachagua pale.
Gachagua, as I said, Gachagua is my father, Gachagua is my mother, Gachagua is my everything, Gachagua is... I can't talk more about Gachagua. Mimi sitaki kujua kama atasimama president ama atasimama. But mimi niko nyuma yake kama kijana wake wa DCP, MCA Sarang'ombe Ward. Chama ni DCP na ninarudia. Chama ni DCP. Discipline for UDA. Ya peke yake tunataka kuiosha mapema mapema mapema. Watu wachukue kura, tupige kura, tunyoroshe Kasongo, Kasongo aende Gachagua.
Mgothe, niko na swali.
Uliza sasa.
Before tuende. Tuliona Preso alikuwa US by the way kwa ile unga.
Sema Ruto alikuwa US, alikuwa ameenda kukopa.
Tuliona US alikuwa ana cross, alikuwa anatembea. Lakini ukimwangalia hapa Kenya, mtu wangu akipita kaa saa hii hapa hivi lazima kukue clear. Ni kumaanisha hizi tembea Nairobi juu Nairobi ni chafu, Kanjo amechafua, Kanjo si unamjua ni Sakaja. Ama ni nini? Hiyo ni kuonyeshana, hiyo ni picha gani?
Mshiri.
Unajua mtu kama umechoka na mtu, unajua si uko na ex wako? Si unachokanga na ex wako mpaka hata akikupigia simu unakata. Sasa Ruto ni kama ex wa Kenya. Huyo ni ex wetu. Yani we don't, yani ukimwona tu unaweza ingia choche because you don't umpendi, umtaki. Ruto is ex girlfriend. Ex. Huyo ni ex girlfriend wa hii Republic of Kenya. You are ex girlfriend. Wewe hata mahali huko, hebu assume tu ex wako anakupigia nini? Hiyo simu unakata immediately. That's how Ruto is. Ukimwona mahali unaingia. We don't like William Samoei Ruto at all. First of all, mimi hata kama unaweza pia mzazi wangu milioni ngapi umjengee nini? Lakini mimi better tu mzazi akuja nipige risasi aniue. Kama niende amefanya hiyo. Ruto, I can't negotiate with you even a single day, even a single day. Mimi ni mtu wa Mlima na vile nilisema nitasimama na Wakikuyu na nitasimama na Wakamba na nitasimama na Wakisii na Waluhya na wale wenye tuko nao kama kina Babu Owino. Remains. Tuonane hell.
Alafu tuliona Kabogo na Hassan Joho wakikula njugu kwa hiyo miti.
Sasa nilikwambia at least uchukwange mtu ako na akili mwenye alienda shule ako na kabrain kidogo. Watu wamekaa kwa meeting, umewekewa mpaka nini kwa masikio, but somebody is busy anakula mogoka akiteremsha na njugu. Joho, so surely nuko majuu. Huyo ni minister of mining, hata jui mining ni nini. Labda alijua mining ni kukula. Mtu amesimama pale kwa mahali ameheshimiwa minister, alafu ako busy anachui tu njugu njugu pap pap, jaba jaba inashika tu, miraa inasonga. That's a shameful thing, by the way. Shame totally. Unafaa ukae decent. Do what people do, the necessary thing. Wacha kutuonesha ujinga and this is our country. Tayari unatuaibisha sisi wenyewe. That's bad. Not good at all.
So, sasa swali ya mwisho ni Gachagua alikuwa Kajiado juzi. Aliweza kusema Raila ako na vikosi mbili. Ako na kikosi kwa government na ako na kikosi iko nje ikimtetea ya kina Sifuna, alafu ya kina Junet Mohamed. Hao ndio wa kusema sisi ni two term. Unaweza mwambia aje?
Mzae ni mjanja na mzae anajua kucheza karata zake. Nakwambia huyo ni conman. Chini ya maji tu. Raila anakuwa conman chini ya maji. Hataki kuacha both. Juu anajua huku iki lose naweza pata gain. Na huku nikigain naweza pata lose. So lazima acheze both sides equals, eh? So that I feel hiyo kautamu, eh? Raila si eti ako idhaa mtu yoyote hapo. Raila ako idhaa pesa. That man love money than even everything. Kwani nimekaa miaka ngapi Kibra juu ya mabati? Omoshi wana hawa amekaa miaka ngapi pale Jacaranda? Hata ukiangalia saa hii ni kubishana na maiti kuvaa koti. Maiti navaa koti, Omoshi wana na koti. Si unaona Nuru Okanga alirudisha.
Moja anavaa koti.
Lakini Omoshi hawa tulimuona State House bro.
Lakini Moshi alikula pesa.
Akifanya nini? State House alienda kufanya nini?
Alikula pesa.
Mimi saa hii nilikuwa wa Munyoro.
Salimia president.
Kuna auoni mabadiliko?
Tunaona.
Iko iko.
Nilikuwa ninalala kwa nyumba ya matope, ninalala kwa mattress chini, lakini saa hii ninakaa kwa two bedroom yangu. And I feel comfortable, my friend. Biashara ndio hizo zinafunguliwa. But zangu ni sure bet, zangu si ya kubahatisha, hata hao wanaona. Lakini Omosh amekaa miaka ngapi? Before hata nikiwa shule bado Omosh alikuwa Jacaranda. Saa hii ni kubishana na manguo za oria za Isili, makoti, kubishana na maiti anavaa huku huku. That's the only thing.
So umesema Raila ananga msimamo ama ana nini?
Hawana msimamo totally. Jaluo hana msimamo. Na this round naomba mchukue ID. Kama mnataka Ruto apite, chukueni ID.
Msingie. Alafu swali ya mwisho ni tuliona Oscar Sudi akisema Raila akishiba ni yule mtu ondoka kwa ndani bila kusema asante.
Sasa nikuuliza, Oscar Sudi anakuwa na akili? Mtu mwenyewe anafanana makaa. Hata ukienda kununua makaa unasema hiyo kubwa. Oscar Sudi anakuwa kama mtu ako na akili.
Na
Masomo ni kitu ya maana. Na ndio unaona anachomewa mpaka huko mali yako. Anapea watu nduthi na barabara ni mbaya. Sio barabara ndio pesa. Tengeneza barabara, peana pikipiki huyo atafute pesa. Sasa ukimpea pikipiki na barabara ni matope, unamsaidia nini? That's why tunakuambia knowledge is something better.
Alikuwa anamaanisha hivi Mgothe.
Nani anamaanisha? Ustasudi ananga akili.
Raila anasema Raila akishiba asemangi asante.
Anashiba, anashibia nani?
Alisema walimuita kwa government.
Baba, nimekuambia ni project ya pesa. Baba si project ya wananchi.
Akili.
Ule ni mtu anacheza akili, ule ni oria bali yake.
Thank you.
Yeye ni pesa muhimu. Wewe maisha yako na vile unakaa hii muhusu. Bora Ida amekula na Ruth wako sawa. The
Sasa
Kwa month kitu inaingia.
remain
Mgothe, kuna swali ilikuwa hapa by the way. Kalonzo alisema amesupport Raila 3 times consecutive years. Saa hii anaomba Raila amsupport. Wewe una support hiyo?
Iko sawa 100%. Not even a quarter percent, 100%. Raila sipokusupport Kalonzo, mimi niko na wewe bumper to bumper. Si lazima Raila akusupport, kura yake ni moja tu. Lakini ile kura tutakuwa tunakutafutia hapa ni kura mingi zaidi ya hiyo ya Raila. Kama hata kusupport sawa, lakini usijiguare tu kidogo usema tinafuata nyuma ya Raila. Mama yangu utakuwa umepoteza na hutawahi sikika. It is your time. Wiper ukue sasa una kila mahali.
Ushai.
Go piga politics yako mpaka Nyanza, mpaka Western, mpaka wapi. Hii kiti sasa ni yako. It is your time. It is your time, Kalonzo Musyoka. Don't usiingizwe box. Na ujue kama ni wewe ndio tunaenda kupea hiyo kiti.
Mgothe, tukimalizia kama leader wa TikTok, ha?
Yes? Yasha.
Tuambie unatupangiaje Sunday?
Okay, Sunday kitu tunapanga, tafadhali tuende pale kwa J what?
JCM.
JCM.
Kiunguro.
Kanisa moja Nairobi, kanisa yenye adabu, kanisa yenye imetuonesha upendo, kanisa yenye pastor kuli sadaka. Ile sadaka yake anasaidia nao wenye hawana. Huyo ndio the pastor ambayo sasa tumetambua. Na Sunday niko hapo and I'll be there for supporting that pastor, na mnipe mic pia ni msifu zaidi because he's a good man na anafanya kazi poa. Kama atasimama na watu kama 15, hiyo ndio sasa kanisa. Na Ruto usiende huko. All politicians don't step there. All politicians, Pastor, tafadhali usiruhusu William Samoei Ruto akuje kwa hiyo kanisa, itachomeka. Huyo msee is a killer, is a murderer. Don't.
Mgothe, ukisema hivyo, Ruto tuliona alisema akiretire atakuwa evangelist. Mbona unamwambia asiende kanisa tena?
Hey, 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 hey. Huyo labda Kusogoi akuwe pastor kwa boma yao, lakini si Nairobi ama nani.
Na tena sisi tunajua Ruto ni mtu wa kanisa
Ruto
Kanisa
kutoka
amejenga
gani?
kitambo.
Kanisa gani?
kanisa State House.
Kanisa wewe umeona kanisa imejengwa State House?
Tena anajenga kanisa State House,
Mgothe,
Uongo.
very good.
Tumeambiwa hiyo kanisa ni ya dongapi?
at one time President William Ruto alilia kuonyeshana ile ni Mungu amemuonekania kuwa president wa Kenya.
Eh. Hapa kasa.
Mungu alimuonekania maliiba. Mungu gani alimuonekania? Ruto uliiba. Na mwenye alifanya wibo ni Mwangi na Njeri walikusaidia. Na ndio nimekuambia saa hii sasa Njeri na Mwangi wamebonda na wewe because unawatumia kama dustbin. Wacha Wajaluo wenye unafurahia saa hii ndio wanasaidiwa. Wajaka saa hii wangeparara kuparara dakika ya mwisho, lakini waombe Mungu, waombe Mungu, shetani amenyamba mahali.
Ah.
Shetani alinyamba mahali. Kwa saa hii wangekuwa wameparara zaidi. So what I'm just saying, mimi kama Wamgothe, mtoto wa DCP, mtoto wa Murang'a, ha? Modo wanyo bademo Gikuyu drai kwa Gikuyu piwa. Watu wanasema ati oh, wewe si Kikuyu ni sura ni ya Mjaluo, home ni Siaya, lakini roho ni ya Mkikuyu.
We ni Jaruo.
Siku zote Mwangi piwa. Na Riggy G akiguzwa ama nisikie shida yote kuhusu Riggy G, hapo tunamalizana immediately with more effect with my governor Kaguya. Ha?
Huoni kama President William Ruto atarudia ile kitu ya Mwathani ya Gosho?
Ajaribu. Sasa ndio tunaongoja akuje, tunataka kuona slogan gani anakuja. Ruto leta pesa. Pesa tunataka kaa kitu kingine, leta do, lakini kura over my dead body. Hii utaionea kwa view sasa. Hapo ni familia itakupigia kura. Sisi no go zone.
Sawa Mwangi.
Thank you and God bless you guys.
Sawa sawa, chapa introduction ile yako ndio
Godha mgothe, godha tena, mambo ni lifestyle deadly, kuinama kuinuka kama kazi za Nyeri huku na kule paka na panya na tuko Mnyeri ni kuchinja huwa DCP. One time. Hello, umeiona?